Tukiharibu miradi hii, mimi ndio mkuu wa mkoa, huyu ndio katibu tawala, huyu ndio mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hakuna mchawi atatoka mbinguni kuja kuambiwa mradi ule waliharibu wa malaika wa mbinguni au waliharibu wakazi wa sayari ya Jupiter. Lazima ukweli utakuwa ni ule ule kwamba sisi ndio tulio haribu na tulikuwa tuna macho ya kuona kwamba tumeharibu wenyewe. Kwa hiyo nimeona nipite hapa niwaambie tu kwamba sasa tuko mwishoni, na tutakapokuwa mwishoni manake Kiswahili ni kile kile cha wenzetu, kuwa psychologically prepared ili mambo mengine yote yaweze kuendelea. Na tutakapokuwa tumeboresha vizuri, manake nyewe mnafahamu moja azma pia Mheshimiwa Rais jicho lake kubwa anatazama mambo makubwa mawili, DDC na shirika la masoko Kariakoo. Bado kwenye Kiswahili cha Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba kuna kazi inafanyika, lakini bado hajaelewa vizuri. Hajaelewa vizuri. Najua hajaelewa kwa nini? Hajaelewa kwa sababu ya tija. Kama kuna tija, maana Kiswahili hiki ni chepesi kwake kueleweka, lakini hajaelewa vizuri kwa sababu ya tija. Kwa hiyo mtu wa DDC lazima tujue kwamba transformation tunazokusudia kuzifanya lazima ziwe zina tija, ili Mheshimiwa Rais wetu aweze kuona tija na ndio aweze kufahamu maana halisi ya DDC. Kule Mabwepande ambako kuna viwanja vyetu vya shirika, ni muhimu kwa haraka sana tulishughulikie hilo, lakini isema lazima fedha zote zitakazokusanyia viwanja ziingie kwenye akaunti maalum ambayo wewe mtendaji wa DDC hautakuwa na access nazo, wala bodi haitakuwa na access nazo, bali zitakuwa kwenye akaunti maalum mpaka miradi hii yote, mpaka utaratibu mzuri utakapokuwa umefanyika, ili tujue sasa zinakwenda kufanya nini na zinaleta historia ipi ya kutunza kitu gani. Kwa hiyo tulisema hivyo kwa sababu isije sasa tukasema viwanja vinauzwa tukajikuta paka yuko chumbani. Tukimuuliza paka anasema kuna panya nimemuona kumfukuza. Hapana. Kwa hiyo wote sisi lazima tujue kwamba lazima tuweke vitu katika ulinzi wake vizuri, ili paka abaki kuwa paka na panya abaki kuwa panya, lakini asiwepo kwenye eneo linaloitwa DDC. Tunajua vurugu ya paka na panya wakikutana kwa pamoja nini kinatokea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ilianzishwa miaka mingi iliyopita kwa azma ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwa na maana kubwa kabisa. Miradi hii haukuwa mmoja au haikuwa michache, ilikuwa miradi, mashirika mengi yameanzishwa, na sasa haya yaliyobaki machache kama ambavyo umeagiza mkuu wa mkoa, tunataraji kwamba yasonge mbele ili azma ya mwenzetu aliyoiweka kule nyuma hiyo imetimia. Shirika hili eneo ambalo nalisema mkuu lina wafanyabiashara 130, 10 wakiwemo humu na benki moja. Kwa hiyo 9 ni vyumba vya wafanyabiashara mmoja mmoja. Pamoja na sisi tunafanya kama ofisi, lakini kuna watu ambao wamepanga huko ndani 9. Lakini kule kuna watu 120 kwa maana ya maduka yanayozunguka lile eneo, baa za ndani na vigori vinafika 120. Kwa hiyo hao kwa ujumla kwa mwaka walikuwa wanakusanya bilioni 1.9. Lakini sasa tunakusudia jengo hili libomolewe kuanzia hapa mpaka mwisho, kwa maana ufanyike uwekezaji mkubwa wenye kuleta tija. Na uwekezaji huo utakapokamilika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunategemea kuwa na maduka yasiyopungua 400. Maana yake kutoka watu 130 ambao wanafanya kazi humu waliochukua mikataba itafikia watu 400 na kidogo. Na kwa kawaida kwenye duka moja almost linaajiri watu watatu na kuzidi. Kwa hiyo maana yake ukiongelea maduka hayo 400 yakiisha, tunategemea kupata ajira zinazofikia 1200 na zaidi kwenye hili eneo. Lakini pia hii kama shirika la DDC lina magari matano. Vile vile shirika la DDC lina eneo ambalo huu umesema inawezekana kabisa baadaye likatumika kama ofisi ya mkuu wa mkoa DC Magomeni Kondoa. Lile eneo tumelipiga fence na ni eneo zuri, liko center Dar es Salaam kama ambavyo umeongea. Lakini shirika hili la DDC pia lina eneo Mlimani City. Lile eneo limepigwa fence na kwa pembeni pia kuna kigorofa kimoja ambacho kina maduka 10, kwa maana maduka 8 8, moja iko katikati na ukumbi pia wa juu. Pale napo kunaingiza fedha, lakini sisi matarajio yetu tukipata fedha hivi karibuni tukawekeza pale DDC, ile eneo very potential na liko very demanding. Bahati nzuri mkurugenzi wa jiji alienda pale na mtaalamu mshauri wa anayeshirikisha TAMISEMI ya dunia ameliona lile eneo akasema kwa kweli ile eneo ni zuri, kinachotakiwa tu ni uwekezaji. Lakini pia kama ambavyo umetangulia kusema mkuu wa mkoa, tuna eneo la Mabwepande. Eneo lile lilikuwa na ekari 5,000, Tumeshapima kama nusu kidogo ya eneo hilo, lina viwanja visivyovamiwa 605 ambavyo tunahitaji kuviuza. Hivyo vikiuzwa vina takriban kama bilioni 8 na point. Lakini kuna viwanja ambavyo vimevamiwa kama 1800. Na kwa maelekezo yako na maelekezo ya kiongozi hapa Mheshimiwa DC, viwanja vile ambavyo vimevamiwa na watu wamejenga nyumba zao mle, tumekubali kuvihalalisha kwa kuwatoza shilingi 3,000. Lile eneo hivyo viwanja 605 tumeshafanya kikao cha mwisho na wenzetu wa Kinondoni wiki iliyopita, tukakubaliana kwamba wakimalizia twende kwa kamishna sasa aturuhusu tuvitangaze viuzwe, na tukiuza tunaamini shirika litapata fedha ya kutosha ambayo sasa itatusaidia kwenye kuwekeza.
Mimi naitwa Mika Ndaba.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.